Ada mima eh. Da mima.
Hiyo milago,
Hii mikakati mimi matenda hii.
hiyo milago mmetupatia sisi au mmetuletea? Ni ya kwetu.
Wanaujisha bwana.
Makame ndo amenunua.
Ana kuruhusu hebu mimi na
Eh, enene kamati yangu yenye akasitu
Yoshua Mtume. Ala kana watoto.
Shauri mojano. Hii hapa ni protokole kama unavyoiona hapa kabisa. Kawaida hiyo.
Ana sananji mwele watu mwana bwata mwana wa tata.
Musane manya mama ose ichunda.
Sema wetu bope chunda. Ah, bope bata.
Ichunda na vivi.
Ah.
Bajendi basokona tobwatana tachi.
Karibi chunda bi.
Yanyamita sakia omba.
Eh, isonye kwa mimi ndama mapema Isonye kwa mimi mapema.
Munjikele maake da. Sichano shi ane ano awo bwata ube.
Meza nyingine pale ya nyama lazima itakuwa.
Shani ane ano da Esther.
Mikeka lo. Nusuku. Nina neema kubwa leo.
Ya ntwe wi mwene ile we obo inilo wewe.
Neema kubwa eh. Bono Baisilamu ibe kanye mango kola bono aso yayo sali akanja Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eboni wangene bono.
Ekyo mikeka.
Na nimo nino nina ikangona kangelano bi. Irano. Nimawe na chitano no mtu. Tenda bi.
Wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi mwema. Bwana Yesu twakuomba uwatume watenda kazi wako wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi mwema. Kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Yesu. Na ili jambo labda linaweza likakwaza watu wengine, lakini lisiwakwaze. Nataka niwatie moyo, nataka niwashauri. Najua mtu anapochukuliwa afanye huduma, anastahili kwanza afikirie anaenda kufanya huduma gani na anaenda wapi. Kwa hiyo hawa wenzetu ambao wanapitapita mahali hapa, wanaona hapa sisi tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo chochote kinachofanyika mahali hapa tunatakiwa kwanza kitengenezwe na kuita. Basi niombe kanisa tusimame, mkutano tusimame katika Wakorintho wa pili sura yake ya mchungaji hapa, yeye ataongoza kipindi kwa maombi. Baada ya maombi ya watu wote, yeye atahitimisha kipindi kwa maombi. Basi tunasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wake wa 13 inasema, kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo na kwa ajili ya ukarimu wenu mlio ushirikisha wao na watu wote. Amena. Twende kwa maombi ya kufungua ibada. Baba, ni katika uwezo wa jina la Yesu Mungu aliye hai, tunakutukuza wewe ni Mungu aliye hai. Mungu, wewe uliumba mbingu na nchi kwa sababu ya uweza wako tu, na umekupendeza sisi kuwa mahali hapa kwa ajili ya kufanya huduma hii.
E Mungu, tuonekanie Bwana, tutafute ndema, tuna maisha Mungu. Tunahitaji Roho Mtakatifu aweze kutenda kazi ndani yetu, ili Bwana programu zote ambazo tutakwenda kuzifanya mahali hapa zikwende kubarikiwa na wewe. Utukufu wa Roho Mtakatifu kuambatane na kila mmoja wetu. Asante Yesu, maana utatufanya tuweze kufanya huduma hii kama vile upendavyo wewe. Tunaamini Bwana utakuwa pamoja nasi, utatusaidia. Asante. Ngoma, lakini mmeshamuona mwimbishaji tu tayari, lakini wapiga ngoma sijawaona. Kwa hiyo jiandaeni, kwa sababu ni kipindi kizuri sasa cha kuweza kuimba nyimbo mbili mfululizo za watu wote, na baadaye tunaenda na kipindi kingine. Kwa hiyo wapiga ngoma, iweni na utayari kwa ajili ya huduma hiyo. Nimkaribishe mwimbishaji, karibu kwa nyimbo mbili, karibu kwa nyimbo mbili.
Nakwenda na wimbo wa namba 40. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka. Na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani. Nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu ngoma wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Twatwa otobwele tata e. Twatwa otobwele binotoba. Twatwa otobwele tata. Twatwa otobwele binotoba.
Elu mwesa na ten muna tochi Swahili mwa osijibia. Ino sote nde Bembe mwa shijibia ibibi. To ibada mebembe.
Longe lwembo lomo lwa kuto. Bobo chicho ngoma bichanji ikombwa chibele bibi isawa bi.
Bwana Yesu asifiwe. Mwa chichi, yani no bite mwa shangolola nyuma badashi one mkimbisa mama bacha. Acho kutola nyembo. Na beni wali moto mato. Amuso chima nini nunge panji chacho. Ano batobolele ma.
Ngena.
Olo ondo lake mwene ombe. Watoto mwene mboka Tata Yesu ambe miambo.
Sasa baya ba protokole ba maki bachofu amaki yao binolonge na mwalonge lwembo lomo.
Amen.
Imone ono twatenga uno.
Amen.
Ono tatona tenga uno. Sasa betu tona imana bini bitu byakone. Towe longe lwembo lomo lumbaka bitoso o ao na oshi ni bwe mieyi. Baya bamuunga labo choi ni bwe basoke ba mida ya saa 8 oya. Bamona programu ya kalu abyachi. Towe longe lweto lwembo lomo.
Bwana Yesu asifiwe.
Atasimamia hitaji hilo. Na hitaji letu la pili, tutakwenda kuombea au tumwambie Mungu yale mapenzi yake yaweze kutimia sasa, kwa sababu kama tuko hapa ukimbizini ni mapenzi yake. Hitaji hilo litasimamiwa na mkuu wa makanisa ambaye ni mtumishi hapa Fikiri, yeye atasimamia hitaji letu hilo la pili, kwamba Mungu aweze kutimiza mapenzi yake kwa ajili yetu katika ukimbizi. Kwa hiyo mahitaji hayo ambayo tulikwenda kuyataja, basi tuwakaribishe kwa wale ambao niliowataja. Karibu katika kuomba.
Ombe ibochiwa nikyaula. Ombe yasachile mbyetu etolo ya mienge. Wana be andakano na eno elongo ya ombe. Walo tuondelele wetakana. Ombe yeminelu unasenda. Hele ombe ya alama. Ombe le nandakano na lwake lubunga. Baletende balende iko, balepenga na balenge likulu. Bana balakano ambesi. Bose twakweli kokombelea obe Tata. Twaoshieleta miolo na miambo. Ile mwingine chobe ndakano, omuchunge na eno yobe elongo. Tata chaono angame, chaono monee. Chaono ombe wiloche. Machi emose make bana ba ndakano. Yesu mone a, wetu mlinda mone a etwalombwe. Mone a, abelwa wetu ngabo yetu. Ishi mwene batu. Tata twakanya lumbakula muchunge letu. Twaone ombe chelecha chobe ndakano na eno elongo. Watsetile mtole wana eta losae na eno elongo. Wanatenda nibo. Betu tuwato tushingwa bisai. Tokyaya ayo banyabilongo bose bale ntoma tunachitwa isi. E ombe bikyanga ibino na mangu imano. Chaono iloche mbama. Chaono iloche mbatata. Chaono omone emletolo baka. Chaono omone emcheto monga. Chaono omone emiolo na miambo yose tumu eta ya mtema na ya mweko. Bashiki obe bamanyi obe ombe. Na bala bikelele obe ombe, bakelele imanya obe. Itebile biwa echile miolo na miambo. Oba Eliya omba misabe oba Petero sanja. Yesu wa eta miolo na miambo meno yobe elongo. Iloche mweno nge etole mmele bechu bange. Twesemba to omone nge aya ubanda lumbaka bashiki obe bamanyi obe. Na wacha nibo olusha wasacha wa musho mboe bana. Itibile biwasachile mwa 1600, mwa 1600 maomi, 1500. Yesu watenjile neto bukaka. Chaono otendele neto bukaka. Chaono iloche ombe. Ongufu chabula watenda nibo. Bolo luebele lubale o. Bono mu otwa. Bono wa musho wa mulumanga. Na betu twaisenga nibo. Pelo chobe chimone e. Mbose baisenga obe. Pelo chobe chimone e. Miolo na miambo ya mtema. Emu ambo babe bana. Busuku chobe ombe utukuba ilelu ondo. Nalembe. Mwingina Yesu tona vivyo. Amena.
Wewe ni mwenea wa mbingu na nchi, na mahali hapa tunahitaji utuenee, ili ibada hii Bwana, yote yatakayotendeka hapa yawe chini ya uvuli wa mkono wako Bwana. Tukuone, tuko hapa kwa ajili yako. Uje, uje Bwana. Karibu Yesu upande wetu sote. Mkono wako uzidi kudhihirika mahali hapa. Fufua kazi zako Bwana kwa muda huu. Twakuhitaji, neema yako itawale sisi katika jina la Yesu. Amen.
Asifiwe. Amen. Wale wa protocol wajiandae sasa kumtoa watawa. Wajiandae. Sasa tunatakiwa tukaribishe. Kwa hiyo tutaomba mchungaji mwangalizi wa kanisa, Senke Meselpa, atasimamia kipindi hichi cha ukaribisho na tumkaribishe, lakini maprotocol wa kutoa watawa mjiandae andae kwa sababu muda unakaribia.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwana batu twahofisha ula kabisa. Ndiyo, ni muda wetu mzuri sana wa kuweza kukaribishana. Ni muda mzuri wa kukaribishana sasa. Niombe watu tutulie kwenye nafasi zetu ili tuweze kukaribishana vizuri. Naamini kwenye mialiko tumeandaa kusema kwamba ibada tunalianza na saa 3, lakini hivi nakaribia saa 7 kwa sababu ya mapungufu ya binadamu imetuchelewesha kwa namna hii. Kwa hiyo msishangae kwa sababu msimamizi ameenda kwenye vipindi, yaani ana ratiba pale ambayo anayoitembelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla ya kuanza kukaribisha wageni wetu, ningeomba wenyeji wote tusimame. Wenyeji wote tusimame. Chumba cha maombi tusimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa niaba ya wenyeji, mama anayetualika hapa apunge mkono kwa kuwasalimia.
Asifiwe. Sowakelwa, sowakelwa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Keti sasa chini. Ni lazima wageni watambue wenyeji, si ndio? Sasa wenyeji wanataka kuwakaribisha sasa nyinyi wageni wetu ambao tuliofanya mialiko, na kwa kweli tumeona Mungu ametubariki. Kwa hiyo kama jinsi tulivyoalika watu wetu ndivyo ambavyo nitakwenda kuwataja aidha kuwasoma kwenye vikaratasi hivi. Kwanza kabisa tulianza na serikali kwa sababu hakuna chochote ambacho tunaweza tukakifanya kwenye viwanja hivi bila kuruhusiwa na uongozi wa serikali. Kwa hiyo tuombe dezone wetu wa zone ya kwanza wasimame. Dezone wa zone ya kwanza. Asante sana.
Nawasalimu wote kwa jina la Yesu.
Na kufika de village wetu wa B1 kama yupo.
Yesu asifiwe mingi sana.
De klase wetu wa klase ya 4 wa B1 hayupo. Hawa ndio viongozi ambao tuliowaalika kwenye ngazi ya serikali na wale waheshimiwa ambao tumekwenda kuwaalika kwenye makanisa. Kwanza kabisa tuanze na kanisa la Free Methodist, kama wapo wasimame. Sekta ya kwanza, sekta ya tatu msamahani, na ya nne kama wapo. Macho yalikuwa huku nyuma huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa kabisa. Tunaenda kwenye kanisa la Selpa. Kanisa la Selpa, viongozi wasimame, na mimi ni mmoja wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo msimamizi, punga mkono kwa mkutano.
Bwana Yesu awabariki sana.
Tunaenda mwenyekiti wa umoja wa makanisa kama yupo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwenyekiti wa umoja wa maombi kama yupo.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumeenda hapa chini, mheshimiwa mchungaji Madaki asimame asalimie mkutano.
Uhuru wa Yesu.
Mheshimiwa mchungaji Panyakwa Mwenelo hata asalimie mkutano. Tumeenda mheshimiwa mchungaji Reverend Baongo Nyange hajafika. Tumekwenda kwa mheshimiwa Reverend Mwami Amango.
Nipo.
Asalimia mkutano baba yetu.
Bwana libarikiwe.
Mheshimiwa Mchungaji Kisubi Abekyamwale, asante sana.
Wa Yesu.
Mheshimiwa Mchungaji Mtenga Lubembela. Majina ya Kibembe. Amen. Majina ya Kibembe ni ngumu, eh? Tumeona hapa kwa mwisho kabisa hii ministeri ya Fondation Huruma, kama wapo ministeri ya Fondation Huruma.
Bwana Yesu asifiwe.
Sana, ubarikiwe. Tumeenda tena hapa tumeorozesha kama ifuatavyo kuhusu familia za watawa wetu. Yaani tunapotaja watawa, yaani ni zaidi ya mmoja, maana tuna watawa wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Tuna watawa wengi. Kwa hiyo tunaenda kukaribisha familia zao sasa. Tunaanza na familia ya mtawa Kiza, kama wapo wasimame.
Bwana Yesu asifiwe.
Familia ya mtawa Bade.
Bwana Yesu asifiwe.
Sana. Familia ya mtawa Neome.
Bwana Yesu asifiwe.
Ubarikiwe sana. Tunaenda kwa waheshimiwa sasa ambao ni vyumba vya maombi au ambao vyumba vya maombi tunavyoiona wanaovalia sare zao.
Asifiwe.
Chumba cha LA kinachoongozwa na Dorcas Ngechi.
Bwana Yesu asifiwe.
Chumba cha LA kinachoongozwa na Daudi Wilonja. Hawajafika. Chumba cha DE kinachoongozwa na Fatuma Ezekiel. Hawajafika nao. Chumba cha DE kinachoongozwa na Riziki Alenga. Chumba cha BE kinachoongozwa na Regina.
Bwana Yesu asifiwe.
Chumba cha BE kinachoongozwa cha FD kinaongozwa na Kerubi.
Yesu wa Yesu.
Chumba cha HE kinaongozwa na Feza. Wameandika HE. Wamesaulika. Ni binadamu wanaweza wakaponyoka kwa namna hiyo. Wamesema ni HD inayoongozwa na Feza. Hawajafika. Chumba cha FD kinaongozwa na Bone Ane Wabelwa. Bone Ane Wabelwa. Hawajafika na wao. Chumba cha
Bwana Yesu asifiwe tena. Na mimi kwa jina naitwa Nora Isa. Ni mkaaji wa G ya tatu, kanisa la Pefa pale Detwa. Njo nasali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana. Wewe ubarikiwe mama pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Niombe sasa, kama furaha ipo, wenyeji sasa tusimame. Wenyeji sasa tusimame ili tupunge mkono wa furaha kwa wandugu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naona furaha ipo, eh? Ipo. Tusimame sasa. Haleluya. Amen. Moja, mbili, tatu. Karibu wandugu na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Moja, mbili, tatu. Jambo wandugu na Mungu ameshabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Moja, mbili, tatu.
Sasa tumekuwa wenyeji na Mungu.
Mtonde wasachile ubabilongo muyobwela Petelo ilwenge lwaula. Mtonde wasachile ubabilongo muyobwela Petelo ilwenge lwaula. Mtonde wasachile ubabilongo muyobwela Petelo ilwenge lwaula. Tata mtonde wasachile ubabilongo muyobwela Petelo ilwenge lwaula. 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 Muyobwela Petelo ilwenge lwaula.
Uba bilongo uyobwela Petelo ilwengelwaula. Utonde wasachile uba bilongo uyobwela Petelo ilwengelwaula.
Watu niombe wasimame, watu wasimame, tunaenda kwenye maabudu.
Simameni, tuingie kwenye maabudu.
Oh, Yesu.
Baba, Baba wa mbinguni, simba la kabila, nyosha mkono wako Bwana wangu, watu wakuone, simba la kabila, walisifu Baba jina lako, imba Baba. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu ya simba la kabila wa mbinguni Elohim, nyosha mkono wako Bwana, watu wakuone, ombe ya Shabani, walisifu jina lako Bwana. Baba wa mbinguni,
Ninazo kila sababu za kukuinua, maana
jinsi nilivyo
si kwa ujanja wangu,
Yesu Kristo.
Maana.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Tukitafakari jinsi matendo yako yalivyo kwetu, kama jinsi mwimbaji amekwenda kuimba, e Bwana, ni nani awezaye kuhesabu mibaraka yako? Yesu, wastahili sifa za midomo yetu ni wewe, na ndiyo maana tunayo kila sababu ya kulitaja jina lako, maana tukitafakari jinsi ulivyoviumba viumbe, ukamfanya mwanadamu kwa mfano wako, ni kwa sababu sisi turudishe sifa na utukufu mbele zako, na ndipo maana kondoo zako zimesimama mbele ya kiti chako cha enzi ili kurudisha sifa na utukufu mbele zako. Acha sasa mkono wako tufunike, acha sasa nguvu zako tuzione, acha sasa matendo yako ifurike kwetu. E Mungu, mchana wa leo uwe mchana wa mabadiliko, uwe mchana wa kukuona, na wakati huu sasa ni wakati wa kusikiliza neno lako. Acha mbingu sasa zifunuliwe Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na mwaminifu wa haki na kweli. Tuna uhakika Bwana utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.
Ishaomba.
Abecha etu ikolo ololongo wetu mbuchunde bwa obe mwana Yesu Kristo mango manwa tolela obana na enwa obe mwana wokyo ule mwingana obe longo mwinga na obe bonde ulombakalwa enwa i mbama yitocho mwikulu Yesu oba muchunge nake enwa ebe nalaso enwa ebute bikuma bengene ntojo tukuma na kwacho wa muchunge nake na betu bose umuchunge uchina la Yesu etumbuluchi. Amen.
Amena. Amena. Nafikiri kwamba kila mmoja wetu anajua kwa nini tuko hapa. Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa madhumuni ya kumtoa au kuwatoa watawa wetu. Kuwatoa watawa wetu. Huduma kama hizi ndio huduma rasmi za Mungu hizi. Kama mtumishi wa Mungu anaendelea na utumishi na kama hakutawa, hajakamilika katika utumishi. Naomba nirudilie hili. Kama mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu na kama hajatawa, hajatawishwa na Mungu, hajakamilika katika utumishi wa Mungu. Naomba niseme kwamba tukikariri Biblia, tukichunguza Biblia, huwezi kuona mtumishi wa Mungu ambaye alitumika na ana sifa njema katika utumishi, tunamsoma hapa ambaye hakutawa, hayupo. Na kama yupo utaniambia huyu mtu. Amena. Mtumishi wa Mungu, tuko pamoja? Hakuna. Batu ibale mukono kono eno eo, lakini yeo ya Mungu. Amena. Bechu batu ibale mukona, bechu batu ibale mukachai, lakini yeo ya Mungu. Amena. Mimi ninaongoza kanisa la Kadafi. Na siku moja, wakati mmoja, Mkristo wangu alitawa hapa. Na habari ikaenda kwenye kanisa. Hivi nasema mama Bahachana anajua na wengine ambao walikuwa wanaomba hapa. Kanisa likasema sisi wa Kadafi utawa hapana. Hilo hapana, hapana. Na hakuna mtu wetu ambaye atakwenda huko. Kama ametawa mumtawishe, mumtoe nje, hiyo ni habari zenu, shughuli zenu, lakini sisi hatutaenda huko. Amen. Mimi nikasimama kwenye baraza sema ile ndio kazi ya Mungu ile, lazima tutume mtu kule. Na mchungaji kiongozi ambaye tulikuwa naye kwa wakati huo akasema hatutaenda. Na kama wewe ndio utajitoa uende, uende. Na kipindi hiki nilikuwa muombaji hapa miaka 6 niko kwenye mrago hapa. Akasema nitakwenda kwa sababu ile ndio huduma ya Mungu. Amen. Amen. Lazima utawe. Na kama hautatawa utakuwa na mapungufu katika utumishi. Ngoja nikwambie, katika utumishi huu tulio nao wa kazi ya Mungu kuna aina mbili za watumishi.
Tuko pamoja? Aina mbili za watumishi. Kuna mtumishi wa Mungu kwa kanisa, mtumishi anayeitwa na Mungu na Mungu anampeleka kwa kanisa. Kuna mtumishi mwingine ni wa kanisa, kanisa linampeleka kwa Mungu. Watu wawili tofauti. Amen. Eh? Musa kama Musa ndiyo mtumishi wa Mungu kwa Israeli au kwa kanisa. Musa. Lakini Haruni mtumishi wa kanisa, mtumishi wa Israeli kwa Mungu. Na utaona utumishi wa hawa watu wawili ni tofauti. Huo utumishi tofauti. Usizame huko. Naomba tusome katika Kutoka sura ya 4 mstari wa 17. Huo mstari mmoja. Kutoka sura yake ya 4 mstari wa 17.
Tunasoma kitabu cha Kutoka sura ya 4 aya yake ya 17. Nasoma kwa utukufu wa jina la Yesu.
Amena.
Nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Amena.
Amena. Haya ni maneno ya Mungu kwa mtumishi wa Mungu Musa. Nawe utatwaa fimbo hii kwa mkononi wako, na hizi fimbo zitafanya ishara kupitia wewe. Kwa hiyo neno letu la mchana wa leo kwa watawa wetu, kwa Wakristo walioko hapa ni fimbo. Fimbo. Tunaona watumishi wengine mpaka leo utawakuta wana fimbo, si ndio? Wana fimbo, wana fimbo. Siku moja tuliambiwa na Mungu hapa na mzee Banyakwa na mzee Rajabu, Mungu anasema mwende milimani, mwende kuomba, tukachukua fimbo zetu. Na mimi nilikuwa na hii. Tunapanda mlimani na mama mwingine hivi, jina lake limenitoka. Naenda kushinda huko mpaka jioni, tukarudi tuna fimbo zetu. Amena, eh? Amena, eh? Banyakwa nakumbuka hivi. Historia hii ni ya wana wa Israeli. Mungu anamwambia Musa kwamba nawe utatwaa fimbo, fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utafanya ishara. Amena, eh? Amena, eh? Lazima mtumishi awe na fimbo. Mtumishi wa Mungu lazima awe na fimbo, na kama hujawa na fimbo hujawa mtumishi. Nifate?
Amen.
Kama hujawa na fimbo, wewe si mtumishi wa Mungu, umejifanya. Sababu kuna watu wengine wamejifanya katika utumishi. Ha? Mpaka Paulo akasema kuna wengine wanakuja kupeleleza wokovu wetu, uhuru wetu. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Tuko pamoja.
Sisi, wewe, mimi, wachungaji. Kila mtu ni mchungaji wa moyo wake, kila mtu ni mchungaji wa mwili wake, kila mtu ni mchungaji wake mwenyewe. Na asili ya Israeli walikuwa ni wafugaji. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na fimbo, kama vile ndugu zetu wa Nyamurenge, kila mtu ana fimbo yake. Lazima mtumishi awe na fimbo mkononi katika utumishi wake. Wenye kwetu tuko pamoja. Lazima uwe na fimbo. Watawa wetu lazima uwe na fimbo. Tofauti na hiyo, hiyo kazi ya Mungu hamtaiweza. Tafika mahali mnakwama. Labda beria itakuwa mme wako, labda beria itakuwa kanisa lako. Sema sisi hayo mambo ya utawa achana nayo. Kama wewe ni Mkristo wetu, utawa hapana.
Bamu muchimbiricha chimbiricha ule. Utawa hamna. Nini uli ema kanisa hivi maombi na leo. Amen, eh? Amen. Kila mtu fimbo. Bwana Yesu naye alipowatuma wanafunzi wake katika huduma, aliwaagiza kuchukua fimbo. Kila mtu fimbo. Katika Marko 6:8. Biblia inasema kwamba Bwana Yesu akawakataza wasichukue kitu mikononi mwao isipokuwa fimbo. Wasichukue hata mkate wa mbama, chukueni fimbo. Kila mtu alienda na fimbo yake. Hata Bwana Yesu, unapoangalia vitabu vya Bwana Yesu na picha zake, utamuona na fimbo ya aina hii. Yesu mwana wa Mungu lazima awe na fimbo ya namna hii. Alikuwa nayo Bwana Yesu. Wewe Ramadhani, tuko pamoja? Alikuwa nayo Bwana Yesu. Kwa nini ukose fimbo? Ha? Mimi nina yangu. Alipowatuma wanafunzi wake akawapa, akawaagiza, chukueni kila mtu fimbo mkononi mwenu katika huduma. Kwa hiyo kila mmoja wetu awe na fimbo. Watawa wetu, kila mmoja wenu awe na fimbo. Lazima uwe na fimbo. Lakini sasa tuone aina za fimbo. Utakwenda na fimbo ipi, ya aina gani, ya mtindo gani? Nimesema mpaka leo utaona wengine wetu katika mikutano, katika huduma, katika kutembea, ana fimbo yake. Afikapo mahali anapewa kiti, labda anaiweka hapa, labda anaisimamisha mbele yake.
Amina.
Je, ndiyo fimbo ya Biblia hiyo?
Hapana.
Tuko pamoja? Kila mchungaji wa roho yake, kila mchungaji wa mnyama lazima awe na aina tatu za fimbo. Hizo hizo ambazo nimeleta hapa. Na tutajifunza kila aina ya fimbo na kazi ya hiyo fimbo. Tofauti na hiyo, mama mtawa, utashindwa kwenye utaenda. Lazima uwe na aina tatu za fimbo. Lazima uwe na fimbo tatu mkononi mwako. Amena, eh? Amena, eh? Aina ya kwanza ya fimbo ni hii. Ndio maana nimesema fimbo hii majeur ulikuwa mti wa kawaida wa futi 6. Ina maana mita 1 na sentimita 83. Fimbo hii kwa Waisraeli, fimbo hii kwa wewe Mkristo, ina kazi kubwa tano. Hii ina kazi kubwa tano. Na ndio maana sisi Wakristo tunashindwa, tunafika mahali tunakwama. Tunakwama kwa sababu ya mambo mawili makubwa ya Mungu. Lazima uwe na fimbo, lazima uwe na ahadi, agizo ambalo Mungu amekupa. Amen, eh? Amen. Ikiwa unakutana katika shida, labda kutoka Mungu, labda kutoka wanadamu, mwambie Mungu, mkumbushe Mungu ahadi, agizo, maagano uliyopatana na Mungu. Hivi tuko pamoja? Mwambie Mungu, kama uliniita, wewe uliniambia hivi, uliniambia hivi. Kwa nini sasa ninakwama, Mungu? Na Mungu ayo morale ha chobe chobe agano. Basi, pita. Tofauti ya hiyo utashindwa. Hawa ni nomi wangu walongambira, hawa ni eti wa eti libino. Kwa hiyo usimwambie Mungu. Ina kazi kubwa tano. Kazi ya kwanza ya hii fimbo, Fimbo inasaidia katika kutembea, inakazia, unakuwa mguu wa tatu wa mwanadamu. Tuko pamoja? Ndio maana unaona Wanyarwanda wanapoteremka kule kwenye milima yao, ano ati alimutanga mbele na hawezi kuanguka. Amen. Eh? Hawezi kuanguka. Inamzuia asianguke. Nyingi. Namjua mtume wa Kongo anaitwa Simon Kimbangu. Simon Kimbangu alikuwa nabii wa kwanza Kongo nzima. Yule Simon Kimbangu. Lakini alipochanganyikiwa akaanza kusema kwamba yeye ndiye Yesu na mtoto wake ndiyo Roho Mtakatifu. Simon Kimbangu akaanguka. Ha? Alipofungwa na serikali ya Wabelgiji, soma historia yake. Ukipata wakati nenda pale kwangu nitakupa kitabu usome. Alipofungwa na serikali ya Wabelgiji, na Wabelgiji wakaona huyu mtu tumuue, na hatuwezi kumuua hivi kwa masase, kwa kupigwa, tumuue kwa njaa. Hivi tuko pamoja? Anawekwa kasho, ili tunataka kasho. Malaika wanakuja wanampa chakula, anaanza kula mule mkasho. Unafikiri alikuwa mtu wa mwenye kumwende? Malaika ndio anamletea chakula anakula. Simon Kimbangu yule wa kanisa la Simon Kimbangu. Mjomba yangu mimi alikuwa askari wakati ule. Siku moja akaanza kusikia Simon Kimbangu anaanza kula kule. Akaanza kumwambia mzungu. Mzungu akaja. Nakuja nafungua. Kukuta Simon Kimbangu yuko chini anakula. Wali na nyama iko mu sahani ya udongo. Anaanza kula. Mzungu aliangalia. Sema hii si mambo ya kibinadamu hii. Hata shetani hawezi kufanya hii. Huyu mtu tunashindana na Mungu. Mfungueni. Lakini kwa sababu hakulishika neno la Mungu, hakuongozwa na neno la Mungu, Simon Kimbangu akaanguka. Akasema mimi ndio Yesu na mtoto wangu ndio Roho Mtakatifu. Kaanguka. Mpaka hivi wa Simon Kimbangu, Roho Mtakatifu ni mtoto wa Simon Kimbangu.
Ya abili ine tusingila nene. Langula Biblia yobe tusome 89 mchinji wa 20. Zaburi ya 89 mchinji wa 20 twandi 19. Nasoma. Ndipo ulipowaambia watakatifu wako kwa njozi, ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. 20. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, naye ambaye mkono wangu utakuwa dhibiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamwonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitamponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Uaminifu wangu na za fadhili zangu atakuwa nazo. Twakulua 38. Mimi sitaliharibu agano langu, sitalibadili neno moja nimeapa kwa utakatifu wangu. Abe change. Tumota tutenda byatenda Daudi, mwene omba alimubwira Daudi. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu.
Uno mwambo uli mutulushisha matatizo kubana na vitu mufu abana bano twafu abana batu mwambo nitende karibu kambi bongo kwe lomo lusuku nato chijibu achana ba achana namanyesa ebalelo ya batawa bashimato ano ni batana ulubuta buta alo eta lubuta buta mangu mapele mangu matano bashile manga tanana ikyo bola bamwe lakini bala bana bali mufu amala mauto ashimoni mishinga yabo. Leo ni shangwe, amina. Leo ni shangwe, amina. Leo ni shangwe. Leo ni shangwe. Leo ni shangwe. Leo ni shangwe.
Ombi zetu wa Mukulu,
Mungu Baba yetu wa mbinguni, ukanyibwe busingo na bwiselelo Tata Shibulungu,
jina la Yesu basha wa byose. Bobe bana bano tababe amobe mabo'o, tabaya engo tabwaila, tabana bukule ebe tabwaya.
bali mbele ya mobe meso wano mauta tabakulila maambe miambu mwingana mitima yabo abeshe Shibulungu
Yesu balendelele mtuteko manga twabasombani batendele uno mwambo Tata ukange obe ena mbale uno mwambo abe mikecha mbale Tata ba ule ane nayo bengila lusuku tibaleho tendela bwabo bulamu ba ele muhema Yesu iholo lusuku babe bali mobe mabo baelebe nobe utina lya Yesu.
wa mwitu tabamone ubulingabo yabo ubuli mabo omambali mabo omobe abeche aluondo nesambu bulingabo bakole Yesu ulisinga lubona bwiselelo jina la watu Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Anaitwa Dunia Kasmo na jina la mama anaitwa Celestine Hamadi. Huyu mtawa ni wa familia ya Balala. Jina la Bwana libarikiwe. Historia. Siku moja mama yake ya mtoto huyu alishikwa na magonjwa. Ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2020. Akapelekwa kwenye chumba cha maombi B3 kwa mama Namwenda.
Akawa anapata huduma ya maombi huko, na wakati huo alikuwa bado ni Muislamu. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa hajampokea Yesu Kristo. Alizidi kupata huduma hapo kwenye chumba hicho, na hatimaye Mungu akamsaidia na akafanya maamuzi ya kuokoka na akabatizwa kwa maji mengi. Ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka wa 2021. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye kanisa la Kimethodiste Huru sekta ya 4. Na alipobatizwa akawa amehama kutoka B3 akaenda BD. Sasa akaona umbali wa kutoka BD kwenda B3 na alikuwa mjamzito, akaanza kuja hapa kwenye chumba chetu hichi mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Tukampokea mwezi wa 6 mwishoni mwa mwaka wa 2021. Akaendelea kupata huduma ya maombi kama kawaida. Mungu akasema kilichomo tumboni mwake ni mnadhiri atakayewekwa ndani ya nyumba muda wa miezi 2 kwa malengo ya kuandaliwa kuwa mtumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Shabaha ilikuwa ni kuandaliwa kuwa mtumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenda kusoma kitabu cha Isaya sura yake ya 12 na mstari wake wa 2. Pia utakwenda kusoma Samueli wa kwanza sura yake ya 2 na mstari wake wa 35. Kwa kumalizia hotuba hii ya shukrani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake kubwa aliyotutendea kwa muda wote huu wa miezi 2, kwa kuwa pamoja nasi na kutenda kazi zake bila tatizo yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Pia tunawashukuru watumishi wote wa Mungu walioungana nasi katika huduma hii kwa kuombeana, na Mungu awabariki. Amen. Imefanyika Panyarugusu tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2022 kwa ukubalifu wa kanisa la Saint MSL Panyarugusu, mchungaji Baikelo Rajabu mwangalizi, kwa niaba ya idara la Injili Saint MSL pa Philadelphia, Mama Baachana kiongozi wa chumba. Na Bwana awabariki nyote. Amen.
Hawa watu wa foundation wao wataimba na wimbo wao, lakini sasa ule wimbo wao ndo tutatoa nao sadaka. Karibu tu kwa neno. Hawa unaowaona mbele ndio kundi la Fondation Huruma. Fondation Huruma ni kundi ambayo iliundwa na mtumishi wa Bwana anayeitwa Joshua Ntombe. Kwa sasa yuko nchi ya tatu Kanada, na aliunda kundi hili kwa ajili ya kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali, na si tu matatizo mbalimbali, na kusaidia tamasha za Kikristo kama hizi kama mojawapo hii yenye tuko nayo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Fondation ni msingi. Huruma inaeleweka, ni neno lenyewe tu kwa Kiswahili linaeleweka ni vile vile. Kwa hiyo ni msingi wa huruma. Yeye ni mtu mwenye kupenda watu sana na mwenye kuwa na huruma. Ndio maana aliunda kundi hilo, akaona kwa yale machache ambayo yeye anayapata kule kwenye nchi ya tatu alipo, awe anagawia na watu Wenye aliwaacha kwenye matatizo mbalimbali. Hivyo basi na yeye yuko kule, hatakuwa yuko kule na anaingia huku, akaona awe na manimators huku. Sasa ndio hawa mnaoona wanavalia masare, ndio manimators wa kundi hilo ambayo linaongozwa na Mama Teresa Ililo, ambayo ndio mke wangu mimi ninayoongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na alipeleka mawazo hawa watu wake wawe na sare fulani, na kwa hiyo sare ndipo tunatoa tu ufafanuzi kidogo kwa sababu ya hii sare. Mtumishi mwenyewe kwa majina anaitwa Joshua Ntombe, na huyu anayeandikwa hapa chini Biju ndio mke wake yeye, kwa sababu kazi hii wanaifanya kwa pamoja na wako wote wa Kristo. Na huku mbeleni ndipo mnaona tunaandika hapa Fondation Huruma, ambayo ndio msingi wa huruma, na kwenye msingi huu wa huruma katikati kuna mtu, ngambo ya pili kuna mtu mwenye kuwa kwenye kiti cha walemavu, ambayo anaashiria kuwa mlemavu aidha mwenye matatizo mbalimbali yeyote. Huku kuna mtoto, na si mtoto tena, ni mtu mwenye matatizo mengine yote, kwa sababu tunasema anasaidia wenye matatizo mbalimbali, walemavu, mayatima, wanjane, tamasha hizi za Kikristo na kadhalika. Na gisi tuko wakimbizi, nikishasema matatizo mbalimbali yanajulikana sana humu. Amen.
Amen.
Huyu ana, na hapa juu kuna picha hivi ya mviringo ambayo ina mishale, inaashiria kama juu, iko kama jua. Kwetu hii ni baraka, inaonyesha baraka. Jua inatupatia mwangaza na kwake yeye ni baraka. Mtu huyu ambaye yuko hapa katikati ndio huyu ambaye amejichukua kama yeye anaosaidia watu wenye matatizo mbali mbali. Amen.
Amen.
Na kwa kwenda mbali sasa, hakuwazia tu kuishia kwake yeye mwenyewe kuonekana eti yeye anamkokota huyu ambaye anamsaidia, huyu naye ana matatizo ambaye anamsaidia. Akaendelea mbali kibiblia. Picha hii tena akaweka mtu huyu anaashiria Yesu Kristo ambaye alikuja kutoa uhai wake kwa ajili yetu, kuja kutusaidia. Amen.
Amen.
Hiyo ndio picha yetu. Na tulipata mwaliko, ikabidi tuwakilishe mwaliko wetu. Na tulipowakilisha mwaliko, ikabidi mwaliko tuukubali. Ni kama sasa hivi tena nimeshapata mwingine hapa, sijausoma tu. Tuwakilishe, na majibu yakaja ya kukubali tuwepo mahali hapa. Amen.
Amen.
Na ndio maana mmetuona tuko mahali hapa. Na tukishaenda kwenye tamasha kama hizi za Kikristo, na sisi ni watu ambao tuko pale kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo nitamuomba mama wa Achana, mama wa chumba asogee kwanza hapa, niwakilishe msaada wetu kwa ajili ya tamasha hii. Mama, kwa mwaliko mliotupatia na tumekuja, basi na sisi kwa niaba ya mtumishi wetu mkuu Evangeliste Joshua Ntumbe pamoja na mkewe, tumetoa msaada ambao yeye ametupeleka tuje kuwakilisha. Nafikiri Mwenyewe unaweza kuwa na neno la kuongea kwa ajili ya tamasha ya envelope hiyo yenye umepokea. Wengi tu walikaakaa wakapenda wasikilize kama ule msaada ni wangapi. Hiyo kwetu hatuna, yeye mwenyewe ni nani yake, sababu wengi wanaanza kutuangalia na kusikia eti ni mtu wa huko mbali. Labda mama hapa amepata vya ajabu. Kwa hiyo vya ajabu ni hii kuwa pamoja kwa umoja, kwa sababu tuna wimbo ambayo tutauimba. Wimbo huo unasema ushirika. Yeye mwenyewe anapenda watu wote wawe na ushirika, na anapendaka wimbo huu sana. Kwa sababu gani? Watu kunapokuwa na ushirika hakuna matengano, watu wote wanakuwa na upendo na watu wote wanakuwa ni mtu huyu mmoja, na ndio maana yeye anatoa bila kubagua dini fulani, bila kubagua kabila, bila kubagua nini, anasaidia watu wote na anapenda kusaidia watu kadiri Mungu atamsaidia. Kwa hiyo tunashukuru na mama, ndio msaada wako huu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninakwenda kusema tu, ninakwenda kumshukuru. Nasema tu ninakwenda kumshukuru Mungu kwa baraka hizi ambapo zilikwenda kumshukia mtumishi Mutombe. Mimi kama baachana hapa Butonga, mnaponiona mimi ni mama watawa, na mpaka sasa hivi ninabaki na mtawa mwingine. Walikuwa wanne, nimetoa watatu, kuna bakia tena mmoja, mwingine mama huyu atatoka tena mwezi wa 7. Na kupitia hii ninaweza kusema Mungu ambariki na aendelee kutuunganisha kuwa pamoja ili tupate kuendelesha kazi za Bwana mbele. Najua tena kwa mwezi wa 7 Mungu akitusaidia tena tutakuwepo tena hapa. Namwombea amani na baraka katika familia yake. Asante.
Amen. Wana fondation, manimators wa fondation. Lakini tukiangalia pembeni tunaona dada naye hapa ana t-shirt nyingine yenye iko tofauti na hii. Yeye humu ameshakuwa na kundi kutupitia sisi.
Niombe mkutano tusimame tuimbe wote kwa pamoja. Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana. Yawe. Yawe, ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana. Ima ushirika sio matengano, sio matengano, ushirika ni umoja, Sasa ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana. Haleluya. Ushirika sio matengano, sasa ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana. Ima ushirika. Sasa ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana. Imaikema. Sasa ushirika sio matengano, Ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana. Sema ushirika wa Bwana.
Alakali Joshua. Alalalala. Lwembo lolo lwabarikiwa.